Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na hii ni sehemu ya 25. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adamu Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Mwandaaji na msimuliaji katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu tuendelee. Ninalibariki jina la Bwana ambaye alituwezesha kufunua siri za vyumba hivi vya kuzimu kwa kanisa lake, nikitumaini kwamba hakuna mtu atakayepotea. Bwana ameinua kizazi cha walimu. Alisema, sio mimi ninayekuhukumu, ni neno linalokufundisha. Maneno haya yatadhihirika katika siku ya hukumu ili kukushuhudia ikiwa umeshindwa kutii. Siku ya hukumu, Bwana atamwita kila mchungaji na roho zake zilizosikia mafundisho yake kuhukumiwa kupitia mtu wa Mungu. Ikiwa mtu wa Mungu ametimiza utume wake wa kufundisha roho hizi mafundisho mazuri, atakuwa hana hatia kwa damu yao. Ikiwa angelishindwa kuwafundisha mafundisho mazuri ambayo yanaweza kuokoa roho zao, atawajibika kwa roho zao na atahukumiwa. Ikiwa mtu wa Mungu alikuwa amefundisha neno la kibiblia na mafundisho mazuri, lakini washirika wake walishindwa kufuata mafundisho yake, watu hawa wataangamia. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 hadi 21 inasema, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Bali ukimwonye mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Usifanye makosa mpendwa. Kutakuwa na digrii tatu za hukumu. Mungu atahukumu mwenendo wako kuhusiana na mwili wako, ikiwa wewe ni mshindi. Pili, Mungu atahukumu nafsi yako, yani mtu wa ndani, utakapokuwa mshindi. Hatimaye atahukumu roho yako. Waamini wengi wataenguliwa siku hiyo. Labda utashindwa kwa mwenendo wa nje, lakini katika kiwango cha pili cha hukumu, Bwana ataangalia ndani yako, mtu wa ndani. Ikiwa utatoka ukiwa mshindi, basi Bwana atahukumu roho yako. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kila wakati. Ndugu yangu, lazima tuanze kuandaa umilele wetu sasa. Ni mafundisho yenye sauti tu ndiyo yanaweza kutusaidia kwenda mbinguni. Bwana atakuhukumu kwa mwenendo wako na pia kwa msingi wa yale uliyoyasikia. Baada ya kuishi chini ya pazia, kanisa lazima lielewe sehemu yake ya kiroho. Siku moja tutaingia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo lazima turekebishe maisha yetu ya kiroho. Ndugu yangu, zaidi ya maisha haya kuna maisha mengine baada ya kifo.
Watu ambao wanaishi maisha ya zaidi ya kaburi wapo mahali pa mateso au mahali pa kupumzika. Wanawajua wapendwa wao ambao wamebaki duniani. Lazima tufikiri kwa uzito na kutafakari ni wapi tutatumia umilele wetu. Umilele ni kitu ambacho wengi wamepuuza, lakini sisi ni mahujaji na wageni katika ardhi. Tunaishi katika mwili wa nyenzo ambazo ni za muda mfupi. Mwili huu unalinganishwa na vazi tunalovaa. Siku moja tutauacha mwili huu ambao ni bahasha. Kilicho muhimu kwa mwanadamu ni mwisho wa safari. Ndani ya mtu kuna kitu ambacho hakitapita, ambacho kinaishi milele, ambayo ni roho ya mtu. Nafsi yako itaishi milele. Wewe sio wa nje ambayo ni bahasha tu, lakini wewe ni mambo ya ndani ambayo ni ya milele. Mtu ni roho. Mtu wa ndani hahitaji uzuri na vitu vya kushikika. Hivyo ni vitu kwa ajili ya bahasha yako. Marko 8:36 inasema, kwani kuna faida gani mtu kupata ulimwengu wote na kupoteza roho yake? Hata ikiwa ulienda chuo kikuu na kupata diploma nyingi, unaridhisha tu mwili wako ambao sio wewe, bali ni bahasha yako. Hautoshelezi hitaji la mtu wa ndani. Kilicho muhimu kwa mtu ni mambo ya ndani. Njia zako na kazi zako zimepangwa tayari na Bwana. Suala na Bwana sio muda gani unaishi duniani. Tunaweza kuona kwamba hata watu wenye haki hawaishi siku zote. Bwana anataka uende mbinguni. Wakati uliopewa ni ili uweze kujiandaa. Katika uzoefu huu, Bwana alinipeleka mahali ambapo niliona mashimo mengi ya moto na watu ndani yake. Na alinijulisha kuwa ilikuwa mahali ambapo watu waliouza vitu kwenye soko kwa bei zilizotiwa chumvi wanahukumiwa milele. Niliona kwamba mashimo haya yote ya moto yalikuwa yamezungukwa na ubao ambao juu yake ulikuwa umeandikwa bei zilizochakachuliwa za vitu. Niliona mashimo haya ambayo yalionyesha mbali zaidi ya kile ambacho macho yangu yangeweza kuona. Mambo ya Walawi 25:14 inasema kwamba tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Bwana alisema, lazima tutembelee roho hizi. Ninataka ulimwengu ujue ukweli wote ambao utauona hapa. Kisha tulipenyeza kwenye waya wa miiba na haraka tukaona roho ya kwanza ambayo ililaaniwa ikiwa kwenye shimo lake. Nikamwambia Bwana, amefanya nini kuwa mahali hapa? Bwana alisema, nakala zote ambazo alikuwa akiuza duniani, bei zake zote za wastani zilijulikana. Wakati bidhaa ilikuwa $20, mara nyingi watu walibagaini na kuzipata kwa $15. Lakini wakati mtu huyu alikuwa akiuza bidhaa zake, licha ya ukweli kwamba bei za vitu vyake zilijulikana, yeye alikuwa akiziuza kwa bei kutokana na msingi wa mwonekano wa mtu. Wakati wowote alipoona kuwa mteja alikuwa na mwonekano mzuri, alikuwa akipandisha bei. Mtu huyu alikuwa akitoa bei za vitu kulingana na mwonekano wa watu. Angeweza kutofautisha kati ya matajiri na maskini, na wale ambao walikuwa matajiri walitakiwa kununua bidhaa zake kwa bei ya juu, walakini bei ya wastani ya bidhaa hizo ilikuwa ikijulikana. Hii ndiyo sababu roho yake ilianguka motoni. Bwana alisema, waambie watu wangu, wale wote wanaouza bidhaa na vitu kwa bei za kibaguzi na zisizo na haki hawana sehemu katika ufalme wangu. Ninapenda waumini waaminifu, lakini wale wanaofanya uovu hawataingia katika ufalme wa mbingu. Hii ndiyo hatima ya watu hawa wote ambao hupandisha bei na kuzidisha zaidi kwa ajili ya kujipatia faida ya udanganyifu.
Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 35 hadi 36 inasema, msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Mwisho wa kunukuu. Kisha tukaendelea na safari. Tuliona roho nyingine ambayo ilikuwa katika moto wa kuzimu. Alikuwa katika mateso mabaya zaidi. Niliona kwamba mwanaume huyu alikuwa akivumilia mateso yasiyostahimilika. Nikauliza, amefanya nini ulimwenguni kabla ya kuwa hapa? Bwana alisema, wakati alikuwa ulimwenguni, mama yake hakuweza kwenda sokoni kwa ajili ya kufanya manunuzi ya familia. Kwa hivyo mama yake alimtaka kufanya manunuzi yote kwa ajili ya familia. Kwa kuzingatia, mama yake alikuwa akiandika bei zote za vitu hivyo ambavyo alipaswa kununua. Mama yake alikuwa akitoa pesa kwa msingi wa bei ya wastani na inayojulikana. Lakini wakati wowote mtu huyu alikuwa akienda sokoni, alikuwa akibageni na muuzaji ili anunue vitu hivi kwa bei ya chini ili kujinufaisha pesa zinazobaki. Walakini hii haikuwa pesa yake. Hii ilikuwa pesa iliyotolewa na mama yake kwa ajili ya matumizi ya familia. Alipaswa kurudisha pesa iliyobaki kwa mama yake, kwani sio zake. Ni mama yake ndiye aliyepaswa ikiwa ataamua kumpatia pesa hizo zilizobaki au la. Nikasema, Bwana, ikiwa hukumu iko hivi, ni nani anayeweza kuokolewa? Hajafanya chochote kibaya. Bwana alisema, hata ikiwa na bageni ili kupata vitu kwa bei ya chini, bado sio pesa yake. Alipaswa kurudisha pesa kwa mama yake. Kazi yake ilikuwa tu kununua bidhaa na kurudisha pesa iliyobaki kwa mama yake, kwa kuwa si mali yake. Mambo ya Walawi 19:11 inasema, msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo. Kisha tukaenda kwenye shimo linalofuata ambapo nilimwona mwanamke ambaye alikuwa katika mateso makali. Moto wa kioevu na tindikali ulikuwa ukimwangukia na alikuwa akimwomba Bwana mwokoe. Bwana alisema, alikuwa mwanamke aliyeolewa. Mumewe alikuwa akimtunza wakati alikuwa mjamzito. Alimwambia mumewe, kwa kuwa nahisi uchovu, tunahitaji kuajiri dada wa kazi ambaye anaweza kutusaidia katika kile ambacho sitaweza kufanya. Mume wake akamwambia, sina muda, tafuta tu msichana ambaye unamwamini nami nitamlipa mshahara. Mfanyakazi huyo alipokuja aliomba mshahara wa $300, lakini mwanamke huyu alibagaini naye na wakakubaliana mshahara wa $250. Mwanadada huyu alimwambia mjakazi wake, usimwambie mme wangu kuwa mshahara wako ni $250, lakini nitakuwa nikikulipa kiasi hicho. Ninataka tu mume wangu ajue kuwa tumekubaliana mshahara wa $300. Lakini kila wakati mume wangu akinipa $300, nitakulipa $250. $50 tu ndizo zitakuwa zangu. Ndiyo njia ambayo mwanadada huyu alibaki na $50 kila mwezi, na alianguka kuzimu kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu. Mithali 21:6 inasema, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao, ni kutafuta mauti. Kisha Bwana akanipeleka mahali ambapo nilimwona mtu ameketi ndani ya sufuria iliyokuwa ikiwaka. Mtu huyo alikuwa akipambana kutoka nje na alikuwa akipiga kelele. Bwana akasema, umetenda dhambi na haya ndiyo malipo ya dhambi inayokutesa. Nikauliza, amefanya nini? Bwana alisema, alikuwa na jukumu la kutunza familia.
Kila siku mama yake alimpa pesa ya kufanya manunuzi ya familia. Mama hakuandika orodha ya kile anachotakiwa kununua. Alimpa tu kiasi ambacho alifikiri kingetosha kwa kila siku. Ingawa mtu huyu alikuwa akifanya manunuzi yaliyotosha kwa ajili ya familia, kila wakati pesa zilizobaki alikuwa akizitumia mwenyewe badala ya kuzirudisha. Laiti angeweza kurudisha pesa, hangeanguka hapa mahali pa mateso. Nafsi nyingi zilikwama katika sehemu hii ya kuzimu kwa sababu ya kuzidisha bei. Ikiwa ulifanya hivi, tafadhali rudisha pesa kwa wazazi wako na utubu. Ikiwa huna tena pesa ya kurudisha, tafuta kitu kinachofanana ambacho kina thamani machoni pako. Ikiwa umekuwa ukisema uongo kwa wateja wako, chukua kile kinachoonekana kikubwa na uende kumwona mchungaji. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 41 kinasema, lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Kwa Kiswahili chepesi tunasema kwamba bali toa sadaka ya vitu ulivyo navyo, basi hakika vitu vyote ni safi kwako. Ezekieli 33:11 inasema, waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwako mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Kwa Kiswahili chepesi tunasema, waambieni, kama mimi niishivyo, asema Bwana, sipendezwi na kifo cha mtu mbaya, bali kwamba mwovu aache njia yake na aishi. Geukeni, geukeni njia zenu mbaya. Kwa nini mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Mwisho wa kunukuu. Na tutaishia hapo katika siku ya leo. Lakini ushuhuda huu haujafika mwisho, japokuwa tunakaribia mwisho, lakini bado tutaendelea. Tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyeonyeshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Nami msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kwamba mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na tafadhali unapotupata YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata shuhuda zote pindi tutakapoweka. Lakini pia unapopata ushuhuda wowote kutoka kwetu, hakikisha unausambaza kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa. Lakini kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, maoni ama mapendekezo, tafadhali wasiliana nasi. Kama pia unahitaji msaada wa kiroho, tafadhali tuwasiliane. Lakini kama umependa kazi zetu, tafadhali tuwezeshe. Changia sadaka yako ili utuwezeshe kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda. Tumia namba hizi ili kuwasiliana nasi ama kutuchangia. Namba ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani plus 255 Tanzania.